Ahlan wa sahlan wa marhaba, hujambo na karibu mwanagenzi au mtazamaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha UHONDO wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Ni kipindi ambacho kwacho tuwaletea kila kaski kwa minajili ya kuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha nyenzi kwayo takrima Kiswahili. Basi kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho mwaletewa naye Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi tasnia ya Kiswahili. Kama kawa jinsi ujuavyo, basi mtazamaji, natumai umekwisha jitayarisha ipasavyo ama umekwisha jiandaa ipasavyo. Kwangu mie pia nimekwisha jiandaa bamba mtazamaji, na muda usiokadiria bila shaka tutakuwa tukiangazia uchambuzi wa lugha, ambayo katika uchambuzi wa lugha leo hii tunabudi kuangazia nini? Leo hii tunabudi kuangazia sarufi, na katika sarufi bila shaka tutakuwa tukiangazia matumizi kwayo ya akina pamoja na kina. Kwa nini? Kwa sababu zipi ni zinazofanya leo tuangazie matumizi kwayo ya kina na akina? Hayo ni saa baada ya kufanya utafiti wangu katika kukurukakara za hapa na pale, nimeweza kutembea katika shule nyingi kwazo na nikaweza kubaini fika kuwa wanagenzi wanafanya nini, wanakanganyikiwa katika matumizi haya kwayo mawili. Basi mie kazi yangu ni kufanya nini? Kufanya mambo yawe nini mepesi kwayo mtazamaji ambaye sasa hivi yafanya nini, yanitazama, ili uweze kubaini tofauti uliopo baina ya kina pamoja na akina bila kupoteza muda. Basi natumai popote pale ulipo ubuheri wa afya wa mangarange ya mvule. Kwangu mie mzima hadidi ja kitawe cha mkarana, nashukuru Dayani kwa kuninesha na kunipa siha anuai. Basi leo ikiwa ni ngapi, tarehe ngapi mtazamaji? Leo ikiwa ni tarehe 17 na tayari nimekwisha andika hapo tarehe 17 mwezi ukiwa ni watatu mwaka wa 2026 au sita ukipenda mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi natumai wewe umekwisha jiandaa, uko tayari na matini yako pamoja na kalamu, na bila shaka tutakuwa tu tukiadurusu mtazamaji, ambayo mie upande wangu nitakuwa nifanya nini, nikianakili kwenye ubao, naye vile vile utakuwa ukianakili maandishi hayo kwenye matini yako na mambo yatakuwa aula sana. Basi hayawi hayawi huwa chambilecho wahedi waliokulikuntu, mbiu ya mgambo ikilia, bila shaka kuna nini, kuna jambo. Na basi mbiu tayari imekwisha lia. Wacha tufanye nini? Wacha tuandamane sako kwa bako ili tuweze kufanya nini? Ili tuweze kunogoa lugha hii tasnia ya Kiswahili. Basi acha tunianze moja kwa moja bila kupoteza muda, kwa sababu muda umeipa kisogo. Hebu tuangazie matumizi ya kina na akina, matumizi ya kina na akina, matumizi ya kina na akina. Basi mwanafunzi, jambo la kwanza ambalo kwalo sharti uweze kulifahamu kuhusiana na matumizi haya mawili, nimeweza kudokezea fika kuwa nataka tu nikubainishie kinagaubaga matumizi haya mawili jinsi yanavyotumika katika sentensi au unapotunga sentensi, ili sentensi yako iwe ali ama iwe aula. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, basi we kazi yako tu ni keti kitako. Ukikwisha keti kitako, kwa tayari na matini yako na kalamu, ili uweze kufanya nini? Kuyanakili yale ambayo nitakuwa nikiwadokezea bila kupoteza nini? Bila kupoteza muda. Basi tukiangazia ama tukizungumzia kuhusu matumizi ya akina na kina, twadokezea kwa kuwa matumizi au maneno haya bila shaka mara nyingi hutumika katika nini au katika kueleza au unapoelezea watu. Tafadhali, akina na kina hutumika unapoelezea watu wa nini? Unapoelezea watu wa hali moja. Tunapozungumzia kuhusu watu wa hali moja, bila shaka tutatumia kina pamoja na akina. Na watu hao bila shaka utapata fika kuwa Tunapozungumzia watu wa hali moja, basi tutazungumzia labda ni watu wa hali moja katika tabia, mtazamaji. Basi sasa hivi wanitazama, ukiangazia tabia yao ni mamoja. Kando na tabia, labda ni watu ambao wenye kiwango chao kwacho bila shaka ni kiwango kimoja, wapo katika kiwango kimoja. Na vile vile katika tabaka, tukiangazia tabaka lao, bila shaka wako katika tabaka moja, mtazamaji. Kando na tabaka, labda tuweza kuzungumzia kuhusu jinsia, ni watu wenye jinsia moja. Tunapozungumzia kuhusu jinsia, tuna jinsia ya kike, hali kadhalika tuna jinsia ya nini? Jinsia ya kiume. Na vile vile kando na watu wenye jinsia moja, pia tunaweza kuwa tunazungumzia kuhusu watu wa ukoo moja. Nilisema fika kwa ukoo au aila au dhufia au mlango ukipenda, ni watu walio na uhusiano moja wa nini? Wa kidamu. Basi lile jambo ambalo kwa shati naweza nataka uweze kulifahamu kuhusiana na matumizi ya akina na kina ni kuwa maneno haya hutumika kueleza au kuelezea watu wa hali moja kama vile tabia, kiwango, tabaka, jinsia, ukoo mmoja au watu, ama tunapozungumzia kuhusu watu ambao majina yao hayawezi yakabadilika ama yakabadili katika wingi. Mtazamaji ambaye sasa hivi nini yanitazama, vile vile nimesema kwa majina ya watu ambayo hayawezi kutumika kwa wingi ama hayawezi kubadilika katika wingi, basi majina hayo ndiyo kwa tunapotumia matumizi ya ni vyema tuyatumie matumizi ya akina na kina ili kuwakilisha mtazamaji ambaye sasa hivi afanye nini, hiyo anitazama. Kwa mfano tu labda naweza sema kwa mfano tunapeana tu mfano kina shangazi, ama tuseme kina Amati. Amati ni shangazi tafadhali. Kina Amati, kunradhi, tunaandika hivyo. Basi tutasema kina Amati walikuwa na karamu ya kukata na shoka. Kina Amati walikuwa na karamu ya kukata na shoka, ya kukata na shoka. Yaani karamu kubwa sana. Karamu ni sherehe kubwa sana mtazamaji. Neno kisawe cha neno karamu ni sherehe, na sio tu sherehe, ni sherehe ile kubwa. Takrima kwayo tamrini, mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama. Amati nimedokeza kwa ni kisawe cha neno nani shangazi. Shangazi huitwa amati au mbiomba. Natumai umekwisha fahamu. Basi kina shangazi au kina amati walikuwa na karamu ya kukata na shoka. Mfano mwingine naweka tu kwenye orodha kwa jumla, kisha nitawapa maelezo bayana. Aweza sema akina Ng'ang'a na kina Ng'ang'a na kina Kubasu, akina Ng'ang'a. Basi tuna akina na tuna kina. Basi akina Ng'ang'a na kina Kubasu wamefanya utafiti wa kutosha, wamefanya utafiti wa kutosha, wamefanya utafiti wa kutosha, wamefanya utafiti wa kutosha. Akina Ng'ang'a na kina Kubasu wamefanya utafiti wa kutosha. Mfano mwingine labda wa mwisho, kina waweza sema kina Kahindi ni walimu wazuri. Kina Kahindi ni walimu wepi? Ni walimu wazuri. Basi kina Kahindi ni walimu wazuri. Kina Kahindi, kina Kahindi. Hakikisha unapandika neno jina Kahindi kwa sababu ni nomino kwayo ya pekee, na niliwadokezea fika kuwa unapoandika nomino ya pekee hakikisha fika kuwa iwe katikati, mwanzo au mwisho wa sentensi, nomino hiyo ianze kwa herufi kubwa. Kahindi ni walimu wazuri, wazuri. Mtazamaji ambaye sasa hivi afanye nini? Yanitazama. Basi nimejaribu tu kupeana tu mifano kwayo katika sentensi. Matumizi haya yote mangapi? Matumizi haya yote au maneno hayo Matatu, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi nataka tu kubainisha, ningeomba tu nibainishe tofauti uliopo baina ya matumizi haya mawili, mtazamaji. Tunataka tujue kina hutumika vipi, hali kadhalika akina vile vile hutumika vipi, na bila shaka tutakuwa tukamilisha kipindi. Basi kwa kawaida mtazamaji, tunadokezea kwa kuwa akina hutumiwa unapoongea kuhusu kundi moja la watu. Tafadhali unapotumia neno akina, naomba tafadhali unisikilize, tafadhali naomba unisikilize na unitazame vizuri sana. Kwa kawaida akina hutumika ama hutumiwa unapoongea kuhusu watu ama kundi moja la watu wenye tabia au hali sawa. Tafadhali unapozungumzia kuhusu watu wenye nini, ama unapozungumzia kuhusu watu wenye tabia sawa au hali sawa. Kwa mfano akina dada. Unapotumia akina, kwa mfano nimesema akina dada, basi kisa na maana dada wengi. Basi nimesema akina hutumiwa unapoongea kuhusu watu wenye hali sawa, watu ama kuhusu kundi moja la watu. Acha tuseme kundi moja la watu wenye hali sawa, wenye hali sawa. Kwa mfano kitabia, kijinsia na mengine mengi, mtazamaji ambaye basi akina hutumiwa unapoongea kuhusu kundi moja la watu wenye hali sawa kama vile kitabia au kijinsia na mengine mengi, mtazamaji ambaye sasa hivi afanya nini? Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Kwa mfano itabidi tu nifute ili kwamba tuweze kupata nafasi kwayo takrima ya kuna kuyanakili yale ambayo kwayo nawadokezea, ili nao uwe na kazi nyepesi ama kazi rahisi kwayo takrima, mtazamaji. Basi kwa mfano tu tafadhali, mfano au mifano iwapo ni miwili mitatu au zaidi. Basi kwa mifano au kwa mfano tunaweza sema akina dada, akina dada, akina dada. Kumbuka hawa ni watu wenye jinsia moja. Akina dada, kisa na maana dada wengi, dada wengi. Basi mara nyingi wapata fika kuwa mtu badala ya kusema akina dada atasema madada. Tafadhali mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama, hatusemi madada, hamna neno lolote kama lilo ama kama hilo. Mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama, tafadhali iwapo wao una mazoea ya kutumia maneno kama hayo, jua fika kuwa unafanya nini, waharibu Kiswahili. Tafadhali tunasema akina dada ila sio madada. Tunasema akina mama, sio wa mama. Mara nyingi watu wana dhana ya kufanya nini, kutumia maneno hayo jinsi ama kwa namna isiyofaa. Basi tukisema akina mama, akina mama, kisa na maana mama wengi, mama wengi, sio wa mama. Tafadhali, mama wengi, sio nini, sio wa mama. Eti nilipokuwa nikitembea ghafla bin vu nikakutana na wamama wakiwa wayafanya nini hao pia wakiwa wapiga milundi ase ase bin kenye kenye bakbandika bakbandua. Tafadhali hatusemi wamama, tunasema akina mama walikuwa wapiga milundi ase ase bin kenye kenye bakbandika bakbandua. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, basi akina mama, akina baba, akina shangazi, kisa na maana ni shangazi wengi. Hayo ndio kwayo matumizi ya nini? Matumizi kwayo ya akina. Kisha tukirejelea katika kina, tukimalizia, tunaelekea kumalizia tafadhali, au kukamilisha kipindi. Basi tumekwisha fahamu kwayo matumizi ya akina. Tunataka kwa Basi turejelee upande wa ule mwingine, neno lile jingine ambalo kwalo ni kina. Tunataka tujue kina, je, hutumika vipi? Kumbuka fika kwa nimekudokezea fika kwa akina hutumiwa tunapozungumzia au tunapoongelea kuhusu watu wenye kundi moja, ama tunapozungumzia kuhusu nini? Hutumiwa unapoongea kuhusu kundi moja la watu wenye tabia au jinsia au hali sawa, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Kisha kina nayo hutumika tunapoongea kuhusu nini? Zaidi ya kundi moja, watu zaidi ama zaidi ya kundi moja. Hutumika tunapoongea kuhusu zaidi ya kundi moja. Hapa sasa ni zaidi ya kundi moja. Pale akina ni kundi moja tu. Tafadhali, unapozungumza kuhusu kundi moja la watu, kwa mfano mama, hilo ni kundi moja la watu. Baba, basi unaposema akina baba ni kundi moja la ni jinsi watu wenye jinsia moja tu, ambaye ni jinsia ya kiume. Unapozungumzia kuhusu akina mama ni watu wenye jinsia moja ambaye ni wa kike na ambaye ni mama, tafadhali, mzazi au nina ukipenda. Nisema mama huitwa nina au nyoko au nyina pia ukipenda, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Basi kina hutumiwa unapoongea kuhusu zaidi ya kundi moja la watu, zaidi ya kundi moja la watu, zaidi ya kundi moja la watu. Kwa mfano unapozungumza kuhusu baba, tuseme kwa mfano katika sherehe au katika karamu kuna uwepo na watu wengi sana, wapata kuna kina baba na kina mama pale. Sasa huwezi sema fika kuwa katika sherehe kuliwepo na akina baba na akina mama, tafadhali. Hatuwezi tumia akina mara mbili katika sentensi gani? Katika sentensi moja. Basi utatumia kina kuashiria kuwa ni kundi, ni zaidi ya kundi moja la watu. Kwa mfano tutasema kina dada na kaka, kina dada na kaka. Mfano tu tukimalizia malizia, kina dada na kaka. Basi wana jinsi matumizi ya kina inavyotumika, mtazamaji. Natumai unafanya nini? Unayafahamu haya yote ambayo tuangazia katika kipindi hiki, kipindi kwacho ambacho kuangazia matumizi kwayo ya akina na kina. Basi tutasema kina dada na kaka, na kaka, kina mama na baba. Na hao wanaenda sawia sambamba, tafadhali. Kina mama na baba. Usiseme kina kaka na baba tafadhali. Hao watu lazima wawe wanaenda saramgambo. Tutasema kwenda saramgambo. Kina mama na baba. Kina shangazi na mjomba, hivyo hivyo mtazamaji. Basi hivyo ndivyo kwavyo matumizi ya kina hutumika. Basi hutumika tunapoongea kuhusu zaidi ya kundi moja la watu, kama vile kina dada na kaka, kina mama na baba na mengine mengi, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Na tukikamilisha, bila shaka ningependa tu kudokeza fika kuwa kuna wakati ambao bila shaka mwanagenzi unaweza ukatumia matumizi maneno haya mawili katika sentensi moja, inakubalika tafadhali. Kuna wakati utatumia, utaruhusiwa ama utahitaji kutumia, ama unapohitaji kutumia maneno haya mawili kina na akina, basi nataka tu nikudokezee jinsi ambavyo kwavyo yafaa utumie maneno haya mawili katika sentensi moja. Basi iwapo utatumia maneno haya mawili katika sentensi moja, hakikisha waanza na matumizi ya akina, kisha ndipo kina ifuate tafadhali. Unapotumia akina na kina katika sentensi moja, tafadhali anza na akina, kisha ndipo ufuate na kina. Akina ndio utangulia, ndipo akina ufuata. Natumai umekwisha nielewa tafadhali, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama au mwanagenzi. Kwa mfano, tunasema akina mama na kina baba watasafiri. Hapo kumbuka kwa tunazungumzia sasa, tunatumia kina na akina. Utaanza akina Akina baba au abu kipenda, akina abu au kina baba na kina mama, na kina mama watasafiri, watasafiri. Akina baba. Iwapo watumia maneno haya mawili mtazamaji, basi hakikisha waanza na matumizi ya akina, ndipo kina ifuate. Tafadhali, natumai unanielewa kulingana na jinsi navyokudokezea. Akina baba na kina mama watasafiri. Usiseme eti kina baba na akina mama watasafiri. Hapo utakuwa unafanya nini? Utakuwa unakosea tafadhali, utakuwa umepotoka. Tunasema umepotoka kilugha. Tunasema akina baba na kina mama watasafiri. Iwapo utatumia maneno hayo mawili kwayo katika sentensi moja. Basi akina Jamila na kina Paulo walitangaza vyema. Akina Jamila na kina Paulo walitangaza vyema, walitangaza vyema. Basi natumai waona jinsi matumizi haya mawili unapoyatumia maneno haya mawili katika sentensi moja, akisha waanza na akina, akina Jamila na kina Paulo walitangaza vyema. Basi mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama, natumai umekwisha yafahamu matumizi kwayo ya akina pamoja na kina. Basi usiwe na mazoea kusema mara sijui katika sherehe kuliwepo na wamama wengi au wamama. Tafadhali hatusemi wamama, tunasema akina mama. Usiseme wa baba, sema akina baba. Akina shangazi, sio mashangazi tafadhali, ni akina shangazi. Na iwapo watakuwa katika sherehe wote, bila shaka utasema, iwapo watatumia katika sentensi moja maneno hayo, utasema akina shangazi ama akina mama na kina baba, akina mama na kina baba. Na iwapo utatumia kina, ujue kina hutumika unapozungumzia zaidi ya kundi moja la nini? Zaidi ya kundi moja la watu. Kwa mfano ukiwepo na baba na mama, basi utasema kina baba na mama. Usiseme akina baba na mama tafadhali, hairuhusiki kamwe katu abadani. Tafadhali mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, sema kina baba na mama. Akina tu utatumia kuzungumzia watu wenye jinsia, kundi la watu, kundi moja la watu tafadhali. Kwa mfano utasema akina mama pekee bila kuongeza baba, akina baba peke yao tafadhali. Basi mtazamaji, sitaki kupoteza muda kwa sababu muda umeipa kisogo. Mie nashukuru kwayo kwa muda wako ambao bila shaka umeweza kuchukua, umeweza kuitikia wito wangu chambilecho waedi walio kulikuntu kubali wito ila kataa uitwalo iwapo halina maslani nawe. Basi mie nashukuru sana kwa muda wako, na Dayani mwenye kujalia jala zake neema kudukudu bila shaka akujalie neema zake tola tola. Basi kumbuka kwa kipindi ambacho kwacho tutakipeperusha kupitia mtandao wako upendao, mtandao wa YouTube. Basi ingia pale YouTube channel Kubasu Wanyonyi na utanipata kwa njia muktadha sana. Vile vile usisahau kwa pia tuwakipeperusha kupitia mtandao wako upendao, mtandao wa TikTok. Ingia pale TikTok Mwalimu Kubasu na utanipata kwa njia muktadha. Na sio tu kuingia, ila ingia ufanye nini? Upendekeze, yani ulike, na vile vile unaweza ukasarakua, yani kusubscribe, na pia unaweza ukatazama view tafadhali mtazamaji, na pia ushiriki. Nikirejelea katika, nikizungumzia ama nikidokezea katika lugha ya Kimombo, ingia pale YouTube channel kisha fanya nini? Like, view, subscribe and share, na mambo yatakuwa aula. Yani pendekeza, sakarua na vile vile angazia ama anganua mtazamaji, na vile vile ushiriki. Na Dayani mwenye kujalia jala zake mabruki atakujalia zaidi, hasa wanafunzi au wanagenzi ambao waelekea kufanya mtihani, hasa kidato cha ngapi? Kidato cha 4, kidato cha 3, wanafunzi wa gredi ya 6 au tandatu ukipenda, pamoja na wale wanafunzi wa gredi ya kenda, yani 9. Basi sitawachosha na mengi, mie nashukuru kwa muda huu ambao umeuchukua kutazama kipindi hiki, na Dayani aizidi kuwabariki. Basi kaditadi tamati nangangu nashusha kwa manjamu kedekede mtimani mwangu. Natumai Dayani akijalia jala zake maburuki, bado tutazidi kufalikiana katika kipindi kijacho ambacho kwacho tutaweza kuangazia uchambuzi zaidi hapo kesho majaliwa. Basi uwe na watu usiokuwa na bugdha wala mishemishe kaditadi tutakapofalikiana inshallah. Nikikamilisha kwa kipindi ama kwa msemo usemao vipi? Usemao kuwa mwana akibebwa hutazama nini? Hutazama kisogo cha nina. Wama jifya moja mara nyingi huwa halinji kichungu. Basi ni vyema tushirikiane pamoja ili kuweza kufaulu katika lile jambo tunalolifanya, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Wassalam.